Ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumatatu tarehe 24 mwezi wa 9 2018. Tafakari yetu ya leo itaongozwa somo la kwanza kutoka kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 27 mpaka 34 na Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 16 mpaka 18. Tusikilize somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Mithali. Mwanangu, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usimwambie jirani yako, nenda urudi halafu, na kesho nitakupa, nawe unacho kitu kile karibu nawe. Usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nawe na kujiona salama. Usishindane na mtu bila sababu, ikiwa hakukudhuru kwa lolote. Usimhusudu mtu mwenye jeuri, wala usichague mojawapo ya njia zake. Maana mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana, bali siri yake ni pamoja na wanyofu. Laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya wenye haki. Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Neno la Bwana. Ndugu zangu, ni wasihi kwa moyo mmoja, tafuta muda usome kitabu cha Mithali katika Biblia. Kitabu cha Mithali kina mithali nyingi, na hizo mithali zinajaribu kuona maisha ya mtu, zinalenga maisha ya mtu kwa ujumla ya wake. Mfano, katika mithali hii tuliyosikia kwenye sura ya 3 mstari wa 27 mpaka 34, unaona mtu anaongea na mtoto wake, anampa ushauri, anaanza kwa kusema mwanangu. Na kati ya vitu alivyoviongelea, mwanangu, usimnyime mtu kitu kama kiko ndani ya uwezo wako. Ni kitu kizuri sana. Mara nyingi utakuta mtu anaweza akawa na shida kwetu, anahitaji msaada fulani, na tuna uwezo huo wa kutenda kumjibu haja yake, lakini mara nyingi pengine tunakataa, hatutendi hivyo. Au kama tulivyosikia, mtu anakuja na shida, unamwambia njoo kesho, wakati ungeweza kumtimizia shida yake hiyo leo. Lakini Mithali inazidi kutuambia usiwaze mabaya juu ya jirani yako. Mara ngapi tunawaza mabaya juu ya jirani zetu, tunawazia mabaya, tunawafikiria mabaya. Lakini anasema pia tusishindane na mtu mwovu bila sababu, kama hajatutendea kitu chochote kibaya. Ndiyo maana watu husema kwamba usishindane na kichaa, mwisho na wewe utaonekana kichaa. Sasa kwa nini ushindane na mtu bila kuwa na sababu ya msingi? Lakini usimhusudu mtu mwenye jeuri au kuona moja ya njia zake ukaona labda na wewe uzifuate. Unajua, kunaweza kuwa na mtu ambaye ana mfano mbaya wa maisha, anatenda mabaya, lakini unaona da, mtu huyo unamhusudu, ungependa uwe kama yeye. Si kitu kizuri. Sasa jiweke katika hali kwamba Mithali anakuambia wewe ni mwanangu, na hayo niliyoyaongelea yatekeleze. Nikutakie siku njema yenye baraka, na Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyatenda. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.